Miujiza kwa chifu imelala. Ukitaka upako kwa chifu imelala. Ukitaka elimu ya Biblia kwa chifu imelala. Mliona dhuluma gani kwa chifu hata mkafakana mzee wa upako? Mliona dhuluma gani kwa mzee wa upako? Mhubiri ambaye aliwaonyesha Mungu wa Biblia live. Mlipona ukimwi, mlipona kansa, mkapata magari, mkapata nyumba, mkaenda Ulaya. Mliona dhuluma gani kwa chifu hata mkafakana mzee wa upako? Haleluya! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambapo tulianza jana, tupo hapa kutafuta uso wa Mungu. Tupo hapa kutafuta uso wa Mungu. Aliyesema niite nitaitika, makubwa usiyajua nitakuonyesha. Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani. Mwaka huu 2024, anasema Nabii Isaya, nitakupa hazina za gizani zilizofichwa. Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani zilizofichwa, zilizofichwa. Haleluya. Malaika Gabrieli alimwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoanza maombi, maombi yako yalisikiwa mbinguni. Tunaomba hata leo na tutaomba tena siku 8 zingine hata Yesu anarudi, kwa sababu ni kanuni la tuombe. Lakini kuomba tena na tena haina maana Mungu hajasikia, kwa kuwa ndio kanuni. Ninachojua mimi kutokana na amani na ushahidi wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani. Hakuna jiwe ambalo halitabomoshwa. Hakuna jiwe ambalo halitabomoshwa kwenye maisha yako. Hakuna jiwe ambalo halitabomoshwa. Hizo kero ambazo unapitia leo, anasema kila pando asilopanda Baba litang'olewa. Kila pando asilopanda Baba litang'olewa. Kwa dakika moja tu, kama unaamini weka mkono juu pamoja. Na ile asante. Na ile ajenda ambayo tumeweka mezani pa Mungu Baba itapita bila kupingwa. Maisha yako yanakwenda kubadilika sana. Maisha yako yanakwenda kubadilika sana. Sawa sawa na jangwa. Naamka unaona jangwa, afu Unalala, unaamka asubuhi yake na utalie jangwa limekuwa ziwa la maji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jiwe ambalo haitabomoshwa. Ni wajibu wako sasa kuto kutafakari mambo yote ya zamani. Mungu akusaidie. Ni ngumu, ilikuwa ngumu kwa Mephibosheth, mtu ambaye alikuwa anaishi Lodebar katika nchi ya Makiri, nchi ya Manase. Amekataliwa. Ghafla anapata ujumbe kwamba unatakiwa uanze kuwa unashiriki katika zifa kubwa za kitaifa kama sehemu ya familia za kifalme. Ilikuwa msamiati mgumu sana kwa Mephibosheth. Hata akasema, mimi mbwa mfu, ni mbwa tena mbwa mfu, nani mimi? Akukosea, japo ilikuwa ni makosa, lakini alikuwa anaangalia maisha anayoishi na alikotoka. Alijihesabu kama mbwa aliyekufa. Lakini Mungu akasema na Mephibosheth, usizungumze habari ya mambo yako, utakuwa sehemu ya familia za kifalme tangu leo. Ulioshiriki ibada ya leo, Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani. Katika maisha yangu nimemshuhudia Mungu mara kadha wa kadha akibadilisha maisha ya watu hata ambao hatukuwategemea. Baba amebadilisha maisha ya wengi wengi. Kijana mmoja anapiga drum pale, hata anahadisia ametoka wapi, anasema mchungaji wake anaitwa Mchungaji Chogo. Yule mpiga drum muumini wa Chogo yuko hapo. Unaona? Kale ka kijana kanasema mchungaji wake anaitwa Mchungaji Chogo yuko Yombo. Ka. Huyo Chogo ambaye mchungaji wake yuko Yombo, miaka 25 iliyopita nikiwa pale darasani nikamwona kijana mmoja anakuja ni mahali nilipo. Afu akapiga magoti, nikamwambia unasema nini? Sasa nimekuja kuokoka. Nikamwambia sala ya toba, yeye ni mwanajeshi yuko Rugara. Miaka 25 iliyopita. Alikuwa anasikia wito wa kumtumikia Mungu. Siku moja akalazimisha nimruhusu ahubiri hapa. Na kama usijamruhusu anakuwa unampiga vita. Nikamwambia sawa basi Jumapili ijayo utahubiri. Jumatano Chogo akaenda akajiandaa, akafunga na kuomba, akavaa na tai, akaja akasimama hapa. Naomba tufungue Waibrania 15. Watu wakafungua. Hey. Waibrania 11, Bwana asifiwe. Waibrania 11, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waibrania 11, Bwana asifiwe. Waibrania 11, Bwana asifiwe. Waibrania 11, Bwana asifiwe. Waibrania 11. Akaanza kulia bwana. Mchungaji nisaidie. Mimi nilikuwa nimekaa tu pale. Nisaidie. Naona nimejini wakati wa Bwana alikuwa bado. Nikamwambia basi kaa pale tulia, usirudie tena. Kupanda madhabahu za watu wazima hizi, kakae. Miaka 25 iliyopita, kile leo ni mchungaji. Yuko Yombo. Nilimuona akiokoka, nikambatiza kule mahali Kawe Beach na wengine wengi. Kwa nimeona Mungu akibadilisha maisha ya wengi, akiwatoa jaani, mahali pasipofaa na kuwaweka mahali pa wafalme. Kwa sina mashaka na sauti hii ambayo nasema nikwambie, Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani. Mimi nakuona ambavyo wengine hawakuoni. Nakuona kwa jicho la Roho Mtakatifu. Nakuona kwa macho ya agano ambayo tuliagana Mungu Baba. Nakuona kwa macho ya maombi, maombi ya usiku manane. Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani. Hakuna wa kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna wa kuzuia wala kuchelewesha katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani zilizofichwa. Naam. Na akupe leo na hata ukamilifu wa dahari. Hii ni madhabahu, lakini pia hii ni nyumba ya makimbilio. Mungu alimwambia Musa, pamoja na kuwa na miji mingi, lakini uwe na mji mmoja maalum, nitauita mji wa makimbilio, mahususi kwenye madeni, kwenye uchungu wa maisha, wakimbilie huko. Wawe na mji wa nafuu yao. Kwa kuna wengine wanapata huduma ya watu kuongoza watu kusali, ni nyumba za kusali, fine, lakini zio nyumba za makimbilio kwa watu wenye madeni, wenye uchungu, walioumizwa. Mwe na mji maalumu wa nafuu ya watu. Mtu amevunja sheria mahala, amehukumiwa kifo, lakini alikosa, hakusudia, akikimbilia mji huo asiguswe. Na ndio maana watu walimkimbilia Daudi katika mapango ya nchi ya Kish. Na Daudi alipowatazama hakukimbilia kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yake. Aliwauliza, mmekuja kufanya nini? Alihitaji waje watu sahihi. Katika maisha yako tafute watu sahihi. Usilazimishe urafiki na mtu. Usilazimishe ukaribu na mtu. Ukiona mtu anakukwepa, achana naye. Ukiendelea kumng'ang'ania, iko siku atageuka kuwa mwiba. Lakini pia kuna watu wengine wanakung'ang'ania kwa maslahi yao. Kwa maslahi yao. Wanakutumia wewe kama king'alisha nyota. Wanajua wakiwa na wewe wanakubalika. Hatukatai. Wanang'ang'ania kwa maslahi yao, lakini maslahi yao yasiasili maslahi yako. Isiwe tu wewe unaishi kwa ajili yao, lakini wao waishi kwa ajili ya wewe. Usikubali kuunganisha nyota na watu kijinga kijinga, usikubali. Watakuzunguka wewe bila kujua, ili waunganishe nyota yako na ya kwako.
Maana najua iba yako ina mafuta ya Mungu Baba. Usikubali. Dunia ina sayansi nyingi sana. Wasikutumie wewe kujiunganisha na nguvu ya ulimwengu. Maana kuna nguvu ya Mungu, ya shetani na iko ya ulimwengu. Wasikutumie wewe. Kila mwezi, kila mwaka pruni marafiki ambao wana faida. Hali ukijua maisha ni mafupi. Hali ukijua maisha ni mafupi. Hata kama una miaka 120, usikubali kuwa na marafiki ambao hawana faida. Wapende, waheshimu. Usiwabague, usiwaumize. Na ndio maana katika maisha yako usikubali watu wa muhimu na watu wako wa karibu wafahamiane. Hello. Watu wako wa karibu na wa muhimu usikubali wafahamiane. Mtu wa karibu ana nafasi yake na wa muhimu ana nafasi yake. Ukiona wazee wanakutunza kama hao, wajua umeongea point. Usikubali, usikubali, usikubali. Ili Mungu akupe hazina za gizani, hawapagi watu shaka. Ma utauza hiyo nguvu kwa wengine, wataitumia kuumiza watu na kwenda jehanamu. Mungu aweki divine pia kwenye viriba vya kale. Anaweka mambo yake kwa kiriba kipya. Ndio ikaandikwa, kama huwezi kuzaliwa mara ya pili, huwezi kuona ufalme wa Mungu. Biblia inatutenga. Kuna watu na waita wastahiki, kuna watu naita mabarazuri, kuna watu nawaita ngano, kuna watu nawaita magugu. Inatutenga, haituweki pamoja. Kwa hiyo watu wako wa karibu na watu wako wa muhimu usikubali wafahamiane kupitia wewe. Fanya juu chini, watu wako muhimu wote, huyu asiwajue huyu wa karibu, asiwajue, wasifahamiane. Mimi miaka 20 iliyopita niliwaaga ndugu zangu wa tumbo moja, babu moja, ukoo moja. Nikamwambia kuanzia leo kwa heri. Hamtaniona kwenye misiba yenu, vilio vyenu, harusi zenu, kwenye mambo yenu sitaki. Wewe, wewe, wewe bwana mdogo, wewe, wewe. Sasa sitaki, maisha moja na ajenda muhimu. Nataka mimi na nyinyi tuchukue pamoja mimi na ninyi. Mje mshangae tu nimekuwa mkubwa. Pengine hata hapa nasema wananisikiliza, maana ukoo wetu ni mkubwa. Hata juzi tulikuwa na msiba, shangazi yangu yule amekufa juzi. Tumezika Jumatatu. Alikuwa anamtibu daktari pale. Shangazi yangu anaye alimwachia baba yangu ziwa. Na sikusema kama nilisema mbele yao, sitaki karibu na nyinyi. Sitaki. Kwa maana wakati mzee mheshimiwa anaona baba mchungaji, kaka yangu George Mamfupi anasema bwana mdogo hujambo? Wewe Sekero njoo hapa. Afu mimi nimlete George afa na huyu, mimi na akili. Tambia kaa kule kuna ukubwa wako. Wakati mheshimiwa pale anaona ni baba mchungaji, baba askofu. Ima Masanduve si huyo Mantembe wa Dodoma. Hana wewe dogo, hujambo? Zamani ulikuwa unatoka makamasi, wakati na baba mchungaji. Kaeni huko huko na makamasi yenu watoto wangu. Wacha nifanye kazi. Na niliwaaga wazi wazi. Maana nabii akose heshima isipo nyumbani kwake. Kwa hiyo unakuwa na mahali kule wewe unaheshimiwa. Mimi juzi nimekwenda kule, nimealikwa waziri mkuu kule, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Anasema hali ya yote kwanza nitambue uwepo wa baba yetu, PM wa nchi, baba yetu, mchungaji wetu, Mafu mzee upako PM wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu wale ambao tumekaa pamoja Iringa sema, "Wewe Sekero, wewe si Sekero wewe. Wewe Sekero tu." Kwa usikubali watu wako wa muhimu wafahamiane na watu wako wa karibu. Kama una mipango, kama kuna maono yanaelekea, usikubali. Kama mtu una maono katika harakati ya maokoto, katika harakati za kuinuka, usikubali hata kidogo. Usiwachukie watu wako wa karibu, lakini hawa wa karibu ndio wataumiza hawa wa muhimu. Tembea na nyuki ule asali. Tembea na wazee wenye hekima kama mimi, utapata hekima.
Haleluya! Na hiyo sijaokota, ni Biblia. Yesu alikuwa na watu wake muhimu, Petro na Yohana na Yakobo. Aliwatenga na Andrea, aliwatenga na Yuda. Maongezi ambayo Yesu aliongea na Petro, hakuongea na Yuda, hakuongea na mwingine yoyote. Na aliwaambia, ninyi nimesema na ninyi msiwaambie wale burukenge. Haya ni yenu ninyi. Wale wengine 11 msiwaambie. Hello. Jisemee mwenyewe. Sema hivi, unamuelewa mzee wa upako? Jisemee mwenyewe. Unamuelewa mzee wa upako? Mungu akubariki kabisa kabisa. Mungu akubariki kabisa kabisa. Haleluya. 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 Katika harakati hizo Mungu Baba za wewe kuwekeza heshima yako kwako na kuomba sana. Sikiliza niseme. Miongoni mwa nyenzo za wewe kuwa mtu mkubwa ni watu. Na miongoni mwa nyenzo za wewe kuharibikiwa ni watu. Kuna mahali Yesu anadumbukiza hoja nzito, Injili ya Luka. Anasema neno moja, sentence inayojitegemea, jihadhari na kitu kinaitwa mwanadamu. Hasemi mengi. Ile sentence ukisoma imekaa peke yake kama mlingoti. Jihadhari na kitu kinaitwa mwanadamu. Haleluya. Ndani ya binadamu kuna mema mengi na kuna hila nyingi. Jihadhari sana na kitu kinaitwa binadamu. Ninaomba kabla sijaenda kuomba, shika neno hilo sana tu. Mungu Baba anakwenda kupa hazina za gizani. Na kila jambo ambalo Mungu akusudia, kabla jogoo wa asubuhi hajawika, mwaka hujamalizika, itakuwa limengolewa. Na kutazama kwa macho ya Roho Mtakatifu, kwa macho ya maombi na macho ya agano, Mungu Baba anakwenda kuongeza thamani yako, utukufu hata utukufu. Na moyo wangu una amani nyingi, una furaha tele, kwa sababu ninaongea na mtu sahihi, ninaomba maombi na watu sahihi. Ukiniuliza hapa mzee wa upako ni nani, nitakwambia nina watu sahihi Ijumaa ya leo. Hakuna namna. Kupitia wewe Mungu atawaibisha wadharau maombi, wapuuza maombi, atawaibisha. Atafezesha majeshi ya wasioamini kupitia wewe. Huenda lugha hii uielewe kwa sababu ya uchango wa kiroho, lakini mimi naielewa. Wapuuza maombi kupitia wewe Mungu atawafadhaisha na kuwaibisha. Ningeendelea kuumia sana kama ndugu yangu mheshimiwa pale wa Njombe kama angeendelea kupoteza fedha bila majibu. Ningesononeka moyoni sana tena na tena. I love you my daughter, thank you very much. Come again, again, again. Nasema ningesikitika sana kama ningeliona mheshimiwa wa Iringa bado mlango wa fedha kupotea bila sababu unaendelea. Bahati bwana wa Iringa, mimi baba yako ni mtu wa imani tangu utoto. Tangu utoto wangu. Ndio maana hakuna askofu aliyenilea kiroho, ila wako walionitambua. Hawezi kutokea askofu yote Tanzania kwa sababu nimemlea huyu kiroho. Sio kwamba hawakutaka. Umri wangu ulikuwa unawasuta, sishikiki.
Nilikuwa natetewa na kipawa tu, nikihubiri ndio wanashangaa. Bwana asifiwe. Kwa kuna mambo Mungu atayatenda kwako ili kuaibisha watu ambao wanatukana matukufu, wanapuuza matukufu. Mungu atatenda mambo kwa ajili ya wivu wa jina lake. Ndio maana nimesema na kutazama kwa macho ya agano. Na miongoni mwa sifa kubwa ambazo mzee wa upako ninazo, nafahamu maisha ya kila mmoja. Hata kama mimi nikawa dakika 10 na kufahamu kila kitu, ila Mungu alininyima kusema. Nimeona napita katikati ya misitu minene bila kuzuriwa kwa miaka yangu yote ya utumishi. Sasa najuaga hali yaliyo ndani ya mtu, najuaga. Wala siwezi nikajisifia mimi ni nabii. Kuna mambo mengi katika duniani. Ili msimfanishe na manabii, si kule kwetu Wanyakyusa kuna watu wanaitwa wakunguruka au basorori. Yo, wanazaliwa na macho yao tu ya kuona yasionekana hata kama hawajaokoka. Inabidi ukifika nyumbani jipongeze kwamba Ijumaa ya leo nimekwenda kwenye maombi yaliyoongozwa na mtu sahihi, na kuhakikishia kwa asilimia zaidi ya 100 Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani sawa sawa na kipimo ulichojipimia. Sawa sawa na kipimo ulichojipimia. Kipimo ulichojipimia. Nasema nini? Huyu binti yangu wa Mwanza anakaa Tabata pale. Nilimwambia mwaka mmoja umepita unakwenda kuwa tajiri. Na bahati nilisema hapa hadharani unakwenda kuwa tajiri. Haikupita miezi mitatu. Sasa mambo ya serikali tu yasemi. Biblia inasema kitabu, niruhusu nisome. Kitabu cha Mwanzo 32. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Mwanzo 32:24. Na alipoona hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja lake ukateguka. Ila Yakobo alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli. Umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Panueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Nafsi yako inakwenda kuokoka jioni ya leo. Nafsi yako inakwenda kuokoka jioni ya leo. Simama dadangu Joyce, nikupe mkono. Nafsi yako mheshimiwa inakwenda kuokoka jioni ya leo. Mr. Frank, simama nipe mkono. Nafsi yako na iokoke jioni ya leo. Binti yangu pale Waafrikana, simama unipe mkono.
Nafsi yako na iokoke jioni leo kwa Mungu aliyesema na Yakobo Panuel. Binti yangu wa Mwanza, simama unipe mkono, wa Tabata Segito. Nafsi yako na iokoke jioni ya leo. Nafsi yako na jioni ya leo. Asante. Na wewe mheshimiwa, nafsi yako iokoke jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono na mimi juu, sema Mungu Baba, asante, maana leo nafsi yangu inaokoka na mengi, na hasa roho ya umaskini. Nafsi yangu inaokoka jioni ya leo na mengi, na hasa roho ya umaskini. Asante Yesu. Yakobo kwa tumbo la mama walizaliwa mapacha. Mama yao Rebeka ilimchukua miaka kupata ujauzito. Alikuwa anasumbuliwa na utasa. Alikaa katika ndoa muda mrefu bila kupata mtoto. Rebeka. Yaliyomkuta mkwe wake Sara. Lakini kunako majira ya Bwana Mungu akamjalia kupata ujauzito. Na akapata ujauzito wa watoto mapacha. Sema double double. Sema double double. Sema double double. Mungu Baba akupe nyumba nyingine, akupe gari lingine, akupe nguo zingine, akupe akaunti zingine za benki, akupe akili nyingine kwenye nafsi yako. Mungu ajabu. Siku Rebeka anajifungua watoto wake hao, akaanza kutoka Esau. Wakati wazalisha wanamwandaa huyu mama kuzaa mtoto wa pili, Yakobo akatoka kwenye tumbo la mama yake kwa kishindo. Wakashangaa mtoto tu ametoka. Kila mtu alishangaa huyu mtoto wa aina gani? Katoka tumboni kwa mama bila jitihada za wazalishaji. Na sauti ikasikika ya kinabii ya Mungu Baba ikisema, nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Na ugomvi wa Yakobo na Esau ulianza tumboni. Walianza kupigania urithi wa mali, urithi wa zao tumboni. Mungu akakata utepe wa haki. Nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Kabla hawajaenda kanisani, kabla hawajaimba, kabla hawajatenda chochote, Mungu alimpenda Yakobo. Yo yo yo, hata milima ya Mamre. Na ndivyo ambavyo Mungu anakupenda wewe jioni ya leo. Ndio maana upo hapa, umevutwa na upendo wa Baba, umevutwa na ule mpango ambao Mungu anao kuhusu maisha yako. Wala siendi mbali, mimi ndio najua wito wangu. Kitendo cha wewe kunielewa mimi, wewe ni mtu wa ajabu duniani. Kitendo cha wewe kunielewa mimi na kunipa sehemu kwenye moyo wako kama mchungaji wako, wewe si mtu wa kawaida. Ndio maana nina uhakika Baba anakwenda kukupa hazina za gizani zilizofichwa, wala hakuna yoyote atakayezuia wala kuchelewesha haya ambayo unayasema hapa kwenye masikio yako.
Huku na kule maandiko yanasema. Huku na kule maandiko yanasema. Ndio. Ile neema na ule mpango wa Mungu ukaanza kumtafuta Yakobo. Ukaanza kumtafuta Yakobo. Cha kwanza Yakobo akaanza kuwa mtulivu. Maandiko yanasema Esau hakuwa mtulivu, lakini Yakobo akawa mtulivu. Harukiruki na mambo mengi. Tulivu. Magotini kwa mtu aliyebeba siri za ukoo. Maana kina mama ndio ana siri. Siri zote anazo mama. Akawa mtulivu kwa mama yake. Lakini Esau anakwenda kuwinda, analeta jioni mawindo, anakula kama familia. Lakini kitendo cha kurukaruka kile kilimfanya Esau apitwe na mengi. Dadangu Mele, endelea kuwa mtulivu. Moja, kwa maana na kuomba, kaa dadangu, usirukeruke na maombezi wala na maneno yatakata, uwe mtulivu hivyo kama ulivyokaa mpaka moyo ni mtulivu. Utulivu ni nguvu. Ile hali ya Mungu kumchagua tangu tumboni ikaanza kumtetea, inampa akili. Samani ya uzaliwa wa kwanza. Biblia inasema wasafirio wajapokuwa ni wajinga hawatapotea. Itakuwepo njia ya utakatifu, nao wasafirio wajapokuwa ni wajinga hawatapotea. Hata makusudio ya Mungu Baba yapate kutimia. Ndio maana hapa wakati tunaomba tumesema shetani na kuona kama karagosi tu, katuni. Cheza sarakasi zote, jehanamu na kusubiri kutushinda ngo. Haleluya. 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 Shetani acheze sarakasi zote kutushinda ngo. Maana wewe ni mteule. Wewe ni mteule. Kama usingekuwa mteule, ushahidi wa kwanza, wewe usingekuwa hapa. Usingekuwa hapa na mimi Chifu Mwantemi, wewe ni mteule. Una sauti fulani ndani yako. Hiyo sauti hiyo ni ishara wewe ni mteule. Una sauti unayo. Si rahisi watu wakukubali kuchungwa na mimi. Katika zama hizi za maombezi si rahisi. Mami ni Biblia, kuabudu, kusifu. No nabii, no sarakasi. Wewe upo tu. Nini mteule wewe? Mteule. Si rahisi mtu akatoka Njombe, akatoka Arusha, akatoka Moshi, huyu bwana huyu Temba katoka Arusha, Moshi. Si rahisi. Kuna watu wanashika wachawi, wanashika wachawi. Uendi, wewe ni mteule. Una connection na Mungu Baba, kuna mahusiano na huyu unayemtumikia. Haleluya! Haleluya! Wewe ni mteule. Sisemi kwa maana na kuhamasisha. Nasema kwa macho ya Roho Mtakatifu, wewe ni mteule.
Nimeweza kusema Yakobo akatambua uzaliwa wake wa kwanza, umuhimu wa kuwa mzaliwa wa kwanza. Esau akujua, ametoka kwenye mawindo, ameshikwa na njaa, hajapata chochote, akamkuta Yakobo anaandaa chapati za dengu. Akamwambia, mdogo, nisaidie pacha wangu. Akamwambia, hapana, tuingie makubaliano. Kama unataka nikupe hiyo, niapie kwamba mimi mkubwa, wewe bwana mdogo. Ah, cha utani. Wewe hapa tu. Mimi nitakupa dengu, lakini hapa kwamba wewe ni mdogo, mimi ni mkubwa. Wale wanaandikwa kupotea watapotea tu, na mteule ni mteule tu. Yakobo mapepo yake, Esau mapepo yake, ujinga wake wa kuzaliwa. Ujinga wake wa kuzaliwa. Ndio majani sijakuambia akili ya kukalili hapa, nimekuambia akili kwenye nafsi. Akili ile ya Kiyahudi, ile akili ile ya dunia huwa haikai kwenye ubongo. Kwenye ubongo unakaa akili darasa la 7, la kwanza, la pili, la tatu. Lakini akili ya utawala inakaa ndani ya nafsi. Akasema uzaliwa wa kwanza Tanzania ni. Uzaliwa wa kwanza ni. Chukua. Mimi nakufa njaa hapa, uzaliwa wa kwanza. Chukua. Baba alisema mnaniacha mimi ndiye chemchemi ya maji ya uzima, mnachimbia mabirika yanayovuja. Mliona dhuluma gani kwangu hata mkafarakana na mimi, enyi wenye imani haba? Mimi ni chemchemi ya uzima, mnaniacha, mnakwenda kwenye mabirika yanayovuja. Mliona dhuluma gani kwangu hata mkafarakana na mimi? Halo. Halo. Hata chifu nikachomekea hapo, nikamwambia waumini wangu wa miaka 30 iliyopita, mliona dhuluma gani kwa chifu hata mkafarakana na mimi, mkaenda kwenye mabirika yanayovuja? Dhuluma gani mliona kwa chifu? Chifu ni full package. Ukitaka miujiza kwa chifu umelala. Ukitaka upako kwa chifu umelala. Ukitaka elimu ya Biblia kwa chifu imelala. Mliona dhuluma gani kwa chifu hata mkafakana mzee wa upako? Mliona dhuluma gani kwa mzee wa upako? Mhubiri ambaye aliwaonyesha Mungu wa Biblia live. Mlipona ukimwi, mlipona kansa, mkapata magari, mkapata nyumba, mkaenda Ulaya. Mliona dhuluma gani kwa chifu hata mkafakana mzee wa upako? Haleluya! Haleluya! Wakatoa majibu kama ya Esau. Uzaliwa wa kwanza, ndio, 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 ndio. Mtume Paulo kitabu cha Wakorinto wa pili 11 anasema nijisifie ngaa kidogo japo ni upumbavu. Lakini wacha nijisifie kidogo japo ni upumbavu. Maana wengine wanajisifia. Akawataja mitume wenzake, akasema hawana cha ziada wa mitume kuliko mimi. Wakorinto 11. Hawana ambacho mimi sina hawa. Wao ni Wayahudi, mimi Myahudi. Ndio. Ndio. Hawana ambacho mimi sina. Katika tabu kuzidi sana, mimi Paulo mtume. Na gaili nimefanya kazi ya Mungu sana. Katika nyanja zote, katika mazingira yote nimetumika. Mimi Paulo. Na migongo yangu, uwepo wangu miongoni mwao umekuwa sababu ya wengi kutajirika. Mimi Paulo. Ndio. Dhuluma gani mliona kwangu hata mkafakana mtu kama huyu? Dhuluma gani? Dhuluma ipi mliona kwa chifu? Dhuluma ipi? Mimi nasema, naweza nikasema hata leo, mpaka leo, kwa miaka 20 Tanzania hajatokea mhubiri yoyote mwenye upako kama, haijatokea. Haijatokea. Hata ukikataa, roho ikikuuma, shauri yako. Hakuna mpaka leo kwa miaka 20 haijatokea mhubiri mwenye upako, mwenye majibu maombi yake majibu papo kwa papo kama mzee wa upako. Haijatokea. Haijawahi
Watano au sita au saba, anakaa na maskini, 90% ya umaskini wote ndani ya miaka 3 ni matajiri. Haijatokea.
Ukiwemo wewe una gorofa Arusha, akiwemo Temba, Temba alikuwa anakuja kwa mguu hapa, leo ana gorofa Moshi. Ukiwemo Amina una gorofa, ukiwemo Tenetisia si una gorofa, huyu aliyenitunza fedha na nyumba zaidi ya 4 mama yake huyo. Na nilichukua tu 10,000 kama hivi, nikisema kuanzia leo utapanga nyumba tena, ana nyumba zaidi ya 3 katika jina la Yesu aliye hai. Yeah! Yeah! Hallelujah! Sema sasa ni zamu yangu. Sasa ni zamu yangu. Katika jina, katika jina. Hii shetani kidogo nimuumize kidogo, hajaelewa ibilisi. Taka shetani aimeze. Ameze. Haijatokea sisi country Tanzania. Preachers and no anointing, but full anointing. Exactly mzao upako haijatokea. Hallelujah! Paulo mtume alisema mtatoa mapepo tu. Mapepo ni watoto wa Kristo wa kawaida. Tutatoa mapepo, sijui watu wataanguka. Hata Temba hapa kesho nikimtrain ataangusha angusha watu hata yule. Tatoa angusha yule kwa mchawi. Hey. Lakini utasikia shuhuda kama hii, mtu anajenga ghorofa bilioni 1 ghorofa hii. Anatamkiwa tu na ghorofa kali, anatamkiwa ghorofa. Utasikia. Paulo anasema kujisifia ni ujinga, lakini ingawa kidogo, mimi sio duni kuliko wao. Na Paulo analaumu sana kwa Korinto sana, ilipasa nyinyi mnisifie. Kwa kuwa mmenyamaza, basi wakifagilia watafurahi na vumbi, nitajifagilia mwenyewe. Paulo anasema. Haleluya. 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 Sema sasa ni zamu yangu. Bado hujasema. Mpaka useme. Bado hujasema. Mpaka useme. Kuendesha gari, kujenga nyumba, kuendesha gari la kisasa, kujenga nyumba, kujenga nyumba, kuwa na viwanda, kwenda Ulaya, kushika dola, kushika paundi ya Uingereza, kuwa na maokoto katika jina.
Bwana Yesu asifiwe. Niweke sawa hilo jambo kwa sababu jana baada ya kumaliza ibada tulipoingia kwenye mtandao wa Facebook, wakati mimi niko hapa madhabahuni, ikaonekana watu 1200 walikuwa wameshika simu wanaangalia ibada ya jana kwenye Facebook, lakini kwenye YouTube watu 190 walikuwa wameshika simu wanaangalia. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaangalia. Kwa hiyo wanaoangalia huko nje wasifikiri mimi zumbukuku. Najua maandiko yanasema ukijikweza unashushwa. Nimesema hakuna mhubiri mwenye upako Tanzania kwa vigezo vyangu mimi, sio vyenu nyinyi. Kwa usinihukumu kwa vigezo vyako wewe, kwa vyangu mimi. Wito wangu wa kwanza kwa Watanzania wasio na ajira wapande GRC. Wakapanda wasio na ajira, walikuja 180 waliondoka na ajira. Nazungumzia kwenye orbit yangu. Nilisema watu ambao wana magongo hawatembei waje Kibangu, waliovunjika miguu iunge waje, wakaja wakatembea. Akiwemo na Joyce huyu hapa, wengine hawapo, lakini huyu yupo, alikuja na magongo hapa. Nilisema ambao hawana nyumba waje Kibangu, maana najua mafuta nilionayo.
Kwamba nikiomba na watu ambao hawana nyumba watapata nyumba. Wewe dadangu akipale, sijui jina lako nimeandika Shujaa wa Daudi. Simuona una nyumba ile kali. Si ndio nyumba yako ile? Kwa usinipime, sikusema waje ambao wanaorogwa. Wanaorogwa hanihusu. Ila kama ujenge nyumba umerogwa, nazungumza kwenye maeneo ambayo Mungu aliniita. Mimi ndio mhubiri pekee Tanzania ambaye anakaa na marofa, baada ya muda mchache wanageuka kuwa matajiri. Haijapata kutokea. Haijapata kutokea. Kwa usinihukumu kwa mengine huko, hayo mimi hayanihusu. Si mizimu ya babu, si machawi yako Mpembagala, si hayanihusu. Kwenye maeneo ambayo niliwaalika mje. Kwa mtakuwa na magari, mtakuwa na nyumba, mtakuwa na watoto, mtapona magonjwa. Hayo haijapata kutokea. Na mimi sishangaji ukiombea watu 10,000 alafu 1000 wakaonekana wanne wenye miujiza, sishangagi. Wanashangaa wamekuja 170 wametokewa na Mungu. Hiyo ndio upako. Kwa hiyo kwa vigezo vyangu mimi Anton Lusekelo kwenye eneo hilo Tanzania haijai kuona mtu kama mimi. Haijai kuona mtu kama mimi. Ila tu kwa sababu nakaa na Waafrika wana roho mbaya, hawana shukurani, ndio maana. Lakini nilikuwa nakaa na watu wenye shukurani, wangesema huyu ni Masia. Mungu ametuletea mtu huyu atusaidie. Huyu mtu ana kitu kwa ajili yetu. Tumng'ang'anie. Tumng'ang'anie. Hata kama ana madhaifu yake, si binadamu, madhaifu yake hayatuhusu. Na kwanza hayapo, yapi yako mimi na madhaifu gani? Kuna udhaifu zaidi kuambia tu uongo, naona unaambia kati uone. Mimi na madhaifu gani? Sina madhaifu yoyote, chifu ni malaika mimi. Nimevaa mwili. Madhaifu gani? Nina madhaifu gani? Semeni madhaifu yao chifu ni haya, yapi? Madhaifu gani nami? Yapi? Yapi? Si mimi aseme. Ah, wewe chifu mkali kwa sababu mimi mjomba wako, pumbavu. Mimi ni baba. Ukileta chofyoko fyoko konzi kaa napoongea. Haleluya! Mjomba unadekeza watu, mimi ni baba. Ukienda kama unielewi konzi, mimi napokuelekeza unasikiliza. Kaa. Afu ukikaa ukinyenyekea kesho una nyumba, una hasara gani? Na kwa sababu naongea na Mungu, ndio maana na ujasiri wa kuongea. Naongea na top wa dunia. Naongea na top wa dunia. Naongea na mwenye ulimwengu huu. Haleluya! Naongea na Baba. Naongea na Yahweh. Naongea na Ebeneza. Hakuna kunitisha wala kunibabaisha. Ninabeba chapa za Kristo. Haleluya! Sema sasa ni zamu yangu. Tukae. Nimalize kusema kwa bei rahisi tu ya dengu. Yakobo alibeba uzao wa kwanza. Esau akapoteza jambo la muhimu. Akauza bunduki akanunua manati. Akauza bunduki akanunua manati. Manati. Poleni sana. Mnamwacha Mungu Baba. Wale baba mnaya. Akauza bunduki akanunua manati. Siku alitafuta ile nafasi aliikosa. Wakati wote usijifunze kuogelea wakati unazama.
Wanafanya makosa makubwa sana. Watu wengi wanatafuta, wanajifunza kuogelea wakati wanazama. Ni kosa kubwa. Wanajua kesho ni mnada au mwezi ujao ni mnada. Wanaacha kumlea ng'ombe kwa majani na protini. Wanasema atanenepaga huko kwenye mnada. Ng'ombe ananenepaga kwenye mnada, mheshimiwa. Ndio maana tuko hapa, tunajifunza kuogelea kabla hujazama. Ndio maana tupo hapa. Esau alitafuta ile nafasi kwa machozi, aliikosa. Yakobo alikwenda mahala, nimalize kusema. Alifika eneo Israeli, amechoka kwa safari ngumu ya kumkimbia Esau. Usiku wa manane akachukua jiwe akalala kama mto. Akaona maono ya ngazi na panda duniani kwenda mbinguni. Mahala pana uwepo wa ajabu. Maana watu wa Mungu wote wana damu kama kulungu. Wana damu inayosema. Kiacha Roho Mtakatifu, kiacha na kadhalika, lakini wao wenyewe wana damu inayosema. Huwezi kuwapita kisogoni mara mbili wasijue, watajua tu. Wanaweza sikuambie. Akangamua ile eneo si la kawaida, lina siri hapa. Akabeba mafuta ya mzeituni, akamimina mafuta kwenye ile jiwe huku akisema, akizungumza kuhusu maskini wake. Maskini wake. Lakini makutano kama haya tupo hapa kuzungumzia umaskini wetu. Tunalia hata kama tuna gari 3 5, tunalia tusifilisike. Maana Mungu wetu hana majuto. Nahitaji nafsi yenye akili kama mchanga wa bahari kukabili machangamoto ya dunia wakati wote. Akamimina mafuta huku akisema. Nilikuwa nina ushahidi. Nimesema na kutazama wewe Meli kwa macho ya maombi ya usiku wa manane, kwa macho ya Roho Mtakatifu. Kwa Mungu Baba kwa dada yangu. Mungu Baba anakwenda kuwekeza, kukuonyesha na kukupa hazina za gizani. Ndio simtendei Mungu haki nisipomwamini. Kutokuamini ni dhambi kubwa inayomuumiza Mungu kuliko dhambi zingine zote. Kama kuna madhambi Mungu anamuumiza ni watu kutokuamini. Na hasa ambao amewaonekania afu akabaki katika hali ya kutokumwamini, huwa anakuja na kisasi tena kibaya. Alimwambia Musa mtumishi wake, na waua hawa, na waua wote hawa, kwa sababu hawakumwamini, na waua hawa wote. Kwa mimi sitasita kuwa miongoni mwa hao. Ninaamini machozi ninayolia hapa na kule yatageuka kuwa baraka kwako. Shetani asitegemee kwamba hii itageuka kuwa chumvi iliyoharibika. Maombi yangu, imani yangu kwa Baba haitakuwa chumvi iliyoharibika. Haitakuwa mapuuza. Mwakani miezi kama hii nitakuwa nafunga tai ya kifahari wakati ninakutazama, wakati ninatazama maisha yako, nitafunga tai ya kifahari, ndaimba, ndacheza kama ndama wa mazizini wakati wa alfajiri. Haleluya. Yakobo alikuwa akimimina mafuta kwenye jiwe huku akisema kwa habari ya umaskini wake. Akamwambia Mungu, mimi ni maskini na ninavuka mto huu mkubwa, mto maana ni mto, maji ni majaribu, maji ni shetani, maji ni mauzauza ya ulimwengu, lakini navuka mto huu nikiwa maskini.
Lakini najua mwenye nguvu za mimi kuwa tajiri ni wewe. Wewe ukiamua. Mimi nitakuwa miongoni mwa mabilionea katika Afrika. Mimi miongoni mwa mabilionea katika Afrika nitakuwa mimi. Wala sintojali dunia inasema nini kuhusu maamuzi yangu. Ndaweka pamba masikioni. Kwa wakati kama huu wajinga, mimi nawaitaga maburukenge, unisamee. Burukenge wasema tapeli, tapeli, haijalishi, walimzia Nuhu. Lakini siku safina ya Nuhu ilionekana juu ya mlima Ararat imeshinda. Na wale waliokuwa wanaziaki zilikuwa ni maiti zinaliwa na makunguru. Lakini safina ya Nuhu ilikuwa juu ya mlima Ararat imeshinda. Na mwalimu anasema yaliyokuwako ndio yaliyoko. Na miaka yenu itakuwa ni kama miaka ya Nuhu. Walikuwa wanakula na kunywa, wanaziaki na kucheka, lakini Nuhu hakuchoka kujenga safina kwa miaka 120. Maana namjua aliyemwamini. Kwa maana namjua aliyemwamini. Bwana asifiwe. Wala sina tashwishi hata kidogo kwamba hapa Anthony Thomas Lusekelo nahubiri mamilionea, nahubiri matajiri, matajiri. Yo yo yo, katika jina la Yesu aliye hai, hata milima ya Efraimu. Yakobo alikuwa akimimina mafuta juu ya jiwe. Yakobo akamimina yale mafuta juu ya jiwe, akiutaja umaskini wake. Mpendwa, tumalize kusema hali yetu hii tulionayo, umaskini huu si mpango wa Mungu, na Mungu hafanani na hali tulionayo. Lazima ifike mahala tufanane na Mungu Baba. Tuwe wa kweli, tuache unafiki. Wakristo wengi Biblia hawajui. Niwapeni tu mfano mmoja na mnisamee wote. Kwa mfano, Wakristo wengi wanasemaga Yesu alisema mke mmoja mpaka kufa. Ni waongo, sio Biblia. Yesu hakusema hivyo. Ndio unajua Wakristo hawajui Biblia. Mfano tu mmoja. Mke mmoja tu, ukimpa talaka ukioa unazini. Yesu hakusema hivi. Yesu alisema ukimwacha mke wako ukaoa mwingine ndio mzinzi. Hakusema usioe mwingine. Alisema usimwache huyu. Sasa mzapo sasa tukoe kwa pili sihusiki. Mimi nazungumzia Biblia kwamba kama askofu umekuta mtu ambaye ana wake wawili, usimwambie acha huyu, msaidie. Huyu amezaa naye watu wanne watano, acha. Maana miaka yote sisi wachungaji na maskofu, mtu akija na wake watatu unasema acha, uwe na mke mmoja. Sio Biblia, ni ujinga. Yesu alisema usimpe talaka mke wako. Ukimpa talaka mke wako kwa mwingine unazini. Hakusema usiongeze mke. Alisema usimwache huyu. Na ndio maana Paulo mtume aliniambia kanisa, askofu awe mume wa mke mmoja. Kwa kizungu as if walikuwa na wake zaidi ya watatu. Ila ukiwa askofu usiwe na wake wengi, maana askofu anatunzwa na sadaka. Ukiwa na wake wengi kanisa itaelemewa. Uwe na mke mmoja. Ndio maana aliwaambia Wakorinto, ndani ya kanisa hili kuna watu wanatembea na wake za baba zao. Kwa hiyo Korinto walikuwa kuna watu wana wake zaidi ya moja. Sasa kwani kuna uzinzi mkubwa, kuna watu wanatembea na wake za baba zao. Kwa hiyo Wakristo hawa kuhusu Biblia futa kabisa, hamna lolote, ni mapokeo. Yaani wenyewe wanaendaga tu kama kusomewa Wakristo mpaka wa maaskofu. Biblia haijaandika, Yesu hakusema. Na ndio maana watu wote wenye wake 10, 17 Mungu hakuacha kuwatumia. Na Mungu habadiliki. Ni jana, leo na hata milele. Kwamba wewe sikutumii sababu na wake watatu, hakuna. Bado aliwatumia tu. Kina Musa, kina Yeremia. Ile ilikuwa agano la kale, sawa la kale. Tuko na agano la kale Biblia. Tuseme na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo habari ya utajiri usifuate kelele za Wakristo. Hawajui Biblia. Hawajui. Hawajui.
Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Kwa sababu ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu mmoja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu. Mungu hazai, hajazaliwa. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba, pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma. Lakini Wakristo wanang'ang'ania, oh, miungu tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mwana mbinguni. Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, namjua si dunia huko, maana alikuja kwa ajili yetu. Wengine ambao hawajaasi kwenda hata Yesu hamjui. Achana na Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ana mwanzo na mwisho, lakini Yawe hana mwanzo, hana mwisho. Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu unasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi sio mwanaharakati. Napigania lakini siku ya kusali ni Jumamosi. Kama kesho ndio siku ya kusali Wayahudi, Torati ya Musa. Sio Jumapili. Ndio maana hata Pasaka sio Pasaka, sio Jumapili. Pasaka hii siku Yesu anakufa. Ile siku ya Pasaka ile anavuka, mnapita bahari ya Shamu. Ile sio Pasaka. Pasaka ile anaposulubiwa ndio Pasaka. Siku ile mnapita Shamu, mmekombolewa. Kwa hiyo usizungumze habari za Wakristo, Wakristo ni 0 bini 0 bini a bini 0. Amen. Amen. Lakini mimi sijaitwa kwa mwanaharakati. Mungu Baba, sitaki mambo. Mnasemaje? Mungu Baba, okay. Paulo anasema nilikuwa mjinga kwa wajinga, japo si mjinga. Nilikuwa mwenye sheria mbele ya wenye sheria, japo mwenye sheria. Mnasemaje? Mungu Baba, okay, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sio mbaya. Amen. Tusigombane. Imeisha. Basi. Lakini hakuna miungu wawili. Mungu yuko mmoja tu. Yakobo akausema maskini, akasema navuka nikiwa na fimbo tu, na fimbo tu, na fimbo tu. Aliamini ukuu wa Mungu. Aliamini ahadi za Mungu. Navuka nikiwa na fimbo tu. Naenda mwendo nisioujua. Nikirudi ukinibariki mimi nitakutumikia wewe. Na kila ambacho utanipa nitatoa sehemu ya 10. Akaondoka. Miaka 21 Yakobo alirudi pale tena akiwa milionea, tajiri wa kutupwa. Tajiri wa kutupwa. Tajiri wa kutupwa. Alifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ahadi ya Mungu inatimia. Haleluya! Haleluya! Tutaomba hapa siku 8 kila mwezi. Tutalia, tutaomboleza, tutaugua ili unabii huu upate kutimia. Hata leo najua muda mchache tutaagana, lakini masaa yaliyobaki usiku wa manane nitaendelea mimi kumlilia Mungu kwa ajili yako. Kwa maana namwambia Yawe, kama watu hawa hautawainua, twafa, twafa. Mimi na wewe mtukufu, twafa.
Tuna maadui wengi sana mimi na wewe ninayekutumikia. Njia kubwa na pekee ni watu hawa kuwa matajiri. Maana watu wamekusudia kutuua. Kama leo nimewauzi, nimesema hakuna mwenye upako kama mimi, nimewauzi, nimewakera. Haijalishi. Nitawaonyesha. Nitawaonyesha na ubavu ninao. Ubavu ninao. Kwanza wewe hata leo nenda kwenye mitandao yao hautasikia injili kama ya leo. Hii injili ilikuwepo zamani miaka 72. Hakuna lolote, acha miujiza, injili tu, hautasikia injili kama hii. Hautasikia, uwe mkweli. Uwe mkweli. Uwe mkweli. Mimi mwenyewe nahubiri hapa nabarikiwa. Unajua wahubiri unajua, kama unahubiri mahubiri hayaendi, wewe unajua hapa leo. Hapa leo ngoma ngumu. Mahubiri yanakurudia yote, yanakurudia yote. Yaani hapa nikawa ndo naanza. Mwenyewe nabarikiwa. Najihisi kama Anton Lusekelo wa mwaka 87 katika jina la Yesu aliye hai. Yaani leo ndalala mwepesi kweli kweli. Kuna wakati ukihubiri mahubiri, ukiondoka hapo unasikia hukumu. Hii leo nilikuwa nahubiri nini maskini ya Mungu? Mungu nihurumie. Leo nilikuwa sina ujumbe. Leo nilikuwa sina ujumbe. Inatokea wauliza uhubiri watakwambia. Lakini ukiona mahali ukihubiri siku hiyo unasikia mbingu na kusupport. Yo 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 mpaka milima ya Efraim. Mpaka milima ya Efraim. Hallelujah. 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 Asante. Nasema shetani nitamuonyesha kuanzia leo, maana atake asitake ninakwenda kubadilisha maisha ya kwako. Ninaenda kubadilisha maisha yenu. Ninakwenda kubadilisha maisha yenu. Ninakwenda kubadilisha maisha yenu. Kama ambavyo nilibadilisha maisha ya wengi mwaka 86, nikabadilisha wengine 88, mwingine kabisa 90, wengine mwaka jana, na leo tena nakwenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Sema sasa ni zamu yangu. Sasa ni zamu yangu kushika hela, kushika hela, kushika dola ya Amerika, kushika paundi ya Uingereza, kupata kazi nzuri. Sasa katika jina